Tahqiq wa iyyaka na'budu, na yoyote ambaye ataka awe mbali na ujbu na kujiona, kupatikaniwe hii iyyaka nasta'in. Ndugu zangu Waislamu, al-ujub, tendo hili limekemewa na limetajwa kwa uovu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani pindi lilipowafikia baadhi ya masahaba kwenye vita vya Hunain. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa yawma Hunaini idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a. Na siku ya vita vya Hunain Waislamu walikuwa watu 12,000. Basi baadhi yao walisema, nani atakayetushinda leo? Wakagurika, wakaanza kujitegemea wao wenyewe na kutegemea ule wingi wao. Mwenyezi Mungu akawaonyesha adhabu yake, wakatandikwa vizuri mno, ikawa ni adhabu. Kisha Mwenyezi Mungu akawaambia, na siku ya Hunain mulijisikia, yani mukapendezwa na nafsi zenu, mukaghurika na kujiona nyinyi ni wengi, hilo halikuweza kuwasaidieni na chochote. Tukija kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanayoeleza hatari vile vile ya jambo hili, ni hadith ambayo akhrajahu al-Imam al-Baihaqi wa hasanahu al-Albani. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalath muhlikat, mambo matatu ni yenye kuangamiza, mambo matatu ni yenye kumwangamiza mwanadamu. Mtume akasema ashuhun muta'. Shuhun muta' ni ule ubakhili unaotuiwa, mtu akawa ataifuata nafsi yake kwenye sifa ya ubakhili. Na wengi hufikiri ubakhili ni mtu kuzuia kutotoa mali, si peke yake. Hiyo ni sampuli moja ya ubakhili, na kule kutomtii Mungu pia ni sampuli mwingine wa ubakhili, na kule kuwa huwezi kutoa wakati kwa kumtaja Mwenyezi Mungu pia ni ubakhili mwingine. Sasa ubakhili huu unaotuiwa humwangamiza mwanadamu. Jambo la pili akasema hawa mutba, hawa inaofuatwa. Binadamu atakapoishi maisha yake ni kufuata matakwa yake, bila shaka hilo litakwenda kumwangamiza. Na jambo la tatu Mtume akataja ijabul mar'i binafsi, ni mtu kujiona, mtu akapendezwa na nafsi yake na akajisikia na kujiona kuwa yeye ni mbora. Jaa fi al-Fath ibn Hajar qala al-Bayhaqi ijabu al-mar'i binafsi huwa mulahadhatuhu laha, yani mtu kujisikia au kujiona ni mtu kuilahidh na kuichunguza ile nafsi yake, alafu biaini alkamal, kwa jicho la kuwa yeye ajiona hana kasoro. Ikiwa kuna wema yeye number one, ikiwa kuna wazuri yeye number one, ikiwa kuna watu wataingia janna basi yeye ndiye atakayeshika funguo kufungua janna. Ikiwa yani yeye yuajiona kwa jina la kamal, maa nisyani ni'matillah, pamoja na kusahau neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani atukumbusha sisi hata hii neema ya Uislamu tu. Mwenyezi Mungu akikujalia Uislamu, regesha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuongoza sisi kwa hili la Uislamu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya, tusingekuwa kamwe sisi ni wenye kuongoka lau si yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turegeshe shukurani kwa Allah. Kwa nini? Fikiria ndugu yangu Muislamu, kati ya wanadamu walio ulimwenguni bilioni 6 na milioni 2, Waislamu ni bilioni 1 milioni 6. Kuna bilioni ngapi hapo ambao ni Bani Israili, Mayahudi, Manasara, Majus na wengineo hawana dini? Katika bilioni 1.6 Mungu amenifanya mimi na wewe tukawa ni miongoni mwa hao Waislamu. Hili hatupelekee sisi kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nani kati yetu hapa aliomba yeye kutaka awe Muislamu? Fadhila zake Allah, rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lazima kila neema tuiregeshe kwake Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Ndugu zangu Waislamu, nataka sasa njooni pamoja tuje tuangalie manabii, viumbe vilivyokuwa bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na walikuwa na msimamo gani. Kisha uniambie wewe, je, hawa watu kulikuwemo sifa hii kwenye nyoyo zao au hakuna? Manake ikiwa kuna watu bora, Manabii ndio bora, ndio waliosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio watakaoshika bendera za kuingia janna, manabii wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sikilizeni misimamo yao, Mwenyezi Mungu atueleza nini kuhusu hawa viumbe waliowema. Kwenye khutba yetu ya pili tutayazungumza hayo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusumulia kwenye Qur'an an Suleiman. Suleiman, man huwa Suleiman? Suleiman alayhi salam alikuwa ni nabii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusanya kwake utume na ufalme. Utume na ufalme. Msikilizeni yuwasema nini juu ya neema zote hizi alizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni ibra kwetu. Mwenyezi Mungu asema kuhusu ulimi wa Nabii Allah Suleiman, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Mola wangu, Mola wangu, niwezeshe niweze kushukuru neema yako ulionineemesha, uniwezeshe vile vile niweze kushukuru wazazi wangu, kisha uniingize kwa rehema zako. Adkhilni birahmatik fi ibadika as-salihin, uniingize kwenye kundi la waja wako wema. Nabii Allah Suleiman, mtume wa Mungu, mfalme mwenye neema zote, yuamuomba Mungu amweke na yeye pamoja na watu wema. Yeye mwema wa kiasi gani na yuwaomba nini? Nabii Allah Yusuf alayhi salam, wa man huwa Yusuf? Karimun, ibnul karim, ibnul karim, ibnul karim, nabii, ibn nabii, ibn nabii, ibn nabii. Huwa Yusuf alayhi salam, ibn Yaqub subhanahu, Yaqub alayhi salam, ibn Ishaq alayhi salam, ibn Ibrahim al-Khalil alayhi salam. Yusuf alayhi salam asema kwenye maombi yake, baada ya kazi yake yote aliyoifanya, asema rabbi qad ataitani min almulk, Mola wangu umenijalia ukanipa mimi ufalme, wa'allamtani min ta'wili alahadith, na ukanifundisha mimi namna ya kutafsiri ndoto. Fatira as-samawati wal ard, yomsifu Mungu wake, muumba mbingu na ardhi. Anta waliyi fi dunya wal akhirah, wewe ndiye wali wangu na mtegemewa wangu katika dunia na akhera. Sikilizeni yuomba nini? Tawaffani musliman wa alhiqni bis-salihin. Hadha nabii, baba yake mtume, babu yake mtume, babu yake mtume. Nani mwema zaidi ya watu kama nani waema wazuri zaidi ya hawa? Sikilizeni waomba nini? Tawaffani musliman, Mola wangu unifishe Muislamu, wa alhiqni bisalihin, na uniweke na mimi pamoja na wema, uniweke na mimi pamoja na wema. Wa hadha Muhammad sallallahu alayhi wasallam khairul anam, na huyu ni mtume wetu Muhammad, mbora wa viumbe, mbora wa manabii wote, mbora wa wanadamu wote wa mwanzo na wa mwisho, Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Siku moja ambia masahaba zake, hakuna kati yenu atakayeingia janna kwa amali yake ila kwa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamwambia hata wewe ya Rasulullah? Hakusema mimi la, mimi naswali, mimi nafanya hivi. Asema hatta ana illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, hata mimi paka Mwenyezi Mungu anifunike na rehma zake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam imepokelewa kwenye sijida yake, sikilizeni maneno gani akisema, rabbi inni dhalamtu nafsi dhulman kathira, rabbi inni dhalamtu nafsi, Mola wangu nimedhulumu nafsi yangu, dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa ant. Wa hadha Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu. Abu Bakar as-Siddiq yomwambia ya Rasul Allah allimni dua. Man huwa Abu Bakar as-Siddiq? Ni baba yake Ummu al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha. Abu Bakar as-Siddiq ni yule ambaye amebashiriwa janna na Mtume sallallahu alayhi wasallam, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Abu Bakar as-Siddiq ni kiumbe bora baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam biittifaqi al-ulama. Amwambia ya Rasulullah, nifundishe na mimi dua ambayo nitaiomba kwenye swala yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumwambia madamu wewe nishakubashiria janna, Na pepo ni yako, utaingia peponi. Basi wewe ta haina haja kuomba dua wewe. Alimwambia sema, qul Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfira innaka antal ghafurur rahim. Sema hivi, sema Mola wangu ni